Mheshimiwa Naibu Spika, awamu ya kwanza ya programu hii ililenga kujenga miradi 1810 na hadi sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshatekeleza miradi 1469 ambayo imekamilika. Miundombinu ya maji iliyojengwa ina vituo vya kuchotea maji 125,086 ambavyo vina uwezo wa kuhudumia jumla ya wananchi milioni 30,972,000 sawa na asilimia 85.2 iwapo kama vituo vyote vilivyojengwa vingekuwa vinatoa maji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni vituo 86,000 tu 877 ndo vinatoa maji. Vituo vilivyobaki havitoi maji. Hivi ndo ambavyo vimeshusha asilimia ambayo tungeitarajia kuipata sasa hivi. Tungetarajia kuwa na asilimia 85.2, lakini tuna asilimia 58 hadi 59.76. Sababu mbalimbali zipo, waheshimiwa wabunge, ambazo zimefanya hivi vituo ambavyo vimeshajengwa kwa fedha hizi ambazo tulichangiwa na wahisani mbalimbali pamoja na fedha za ndani zimekuwa hazitoi maji. Wakati wa michango yenu, waheshimiwa wabunge, nimewasikiliza kwa makini sana. Ni kweli kwa mheshimiwa mbunge ambayo tumeenda kutekeleza mradi kwenye eneo lake na aliwaambia wananchi, sasa mmeona nimeleta fedha, alafu leo hii yale maji hayatoki, kuna uwezekano mkubwa lile jimbo ukaanza kulikimbia. Waheshimiwa wabunge, nimewasikiliza kwa makini sana, na hasa kwa kuzingatia na mimi kwa sababu nasafiri kila eneo, sababu zote ambazo mmezitoa, mmetoa sababu nyingi kwamba hela inaliwa, uadilifu hakuna, hela inagawanwa, inapelekwa kule kwenye halmashauri alafu inarudishwa wizarani. Siwezi kuwakatalia hilo kwa sababu hapa ushahidi upo kwamba tumetekeleza miradi, lakini kuna miradi mingine ambayo haitoi maji. Waheshimiwa wabunge, niwape taarifa tu kwamba suala hili nilishaanza kulifanyia kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Rais huyu mimi huwa nawaambia watumishi kwamba ukitaka kutekeleza kazi vizuri, tekeleza kwa rais huyu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ni yeye anapenda kazi, hana majungu, hana maneno. Na mimi kwa sababu namfahamu, nilikuwa nimeshajiandaa. Mheshimiwa Naibu Waziri Kakunda amezungumza kwamba utaratibu wa utekelezaji wa miradi ya maji, wizara yangu kazi yake ni kupanga bajeti, kutoa miongozo na maelekezo, lakini utekelezaji unafanywa na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nimeshaifanyia kazi Ntomoko muda wote. Kwa hiyo pale Mheshimiwa Rais alivyosema, Mheshimiwa Waziri, najua unanisikia, hawa watu watomokoe, masaa 24 nilikuwa nimeshawatomokoa tayari, kwa sababu nilielekezwa na Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alienda Mara katika ziara yake akaniagiza kwamba fanya uchunguzi miradi yote ya mkoa wa Mara. Na hata katika michango hii waheshimiwa wabunge wamelalamikia miradi iliyotekelezwa Mara. Natarajia ripoti ile imerudi na Mheshimiwa Waziri Mkuu nitamkabidhi ripoti hii Ijumaa. Lakini niseme tu kwamba yale maeneo yote waheshimiwa wabunge tuliyotarajiwa kwamba tumepigwa, wakandarasi wamesarenda wao wenyewe kwa barua kwamba miradi hiyo wanaachana nayo.